Mwanamichezo, karibu sana na mtazamaji wa Kwizera TV. Kama ilivyo ada kawaida, sisi wanamichezo tunakuja hapa kuzungumza lugha moja ya kimichezo, tukikuletea michezo mbalimbali. Na leo bwana, tunakuletea mchezo wa vitasa, yani knockout ya mama. Kwa nini? Zidi kuwa nasi, cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare, vile vile na kucomment kwenye taarifa zetu ambazo kila siku tunazozileta hapa. Nami ni mwanamchezo wako Andrew Nehemia, kila siku nakuletea tips za kimichezo. Bwana, nimekuambia hapo awali kwamba tunazungumzia knockout ya mama. Ni ipi? Itakuwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025 pale Kijitonyama, ambapo kuna pambano kubwa litapigwa, pambano dhidi ya Juma Choki na Manikandani watano kutokea pale India. Ni mchezo wa vitasa ambao utakuwa ni wavuta ni kuvute, lakini kabla ya hapo kuna michezo mingi ya kuwania mikanda itapigwa kabisa, wakati pambano kubwa ambalo itakuwa limesubiriwa na mashabiki wengi ambao wanapenda vitasa, watu ambao wanapenda ngumi watakuwa wamesubiria mchezo huu ambao utapigwa mnamo mishare saa 11 za jioni, ikiwa ni knockout ya mama. Sasa hiyo michezo ambayo itakuwa ni ya kuanza, hiyo wanasema itasafisha uwanja kwanza, michezo hiyo mingine ya vitasa, kabla ya kuingia kwa Juma Choki na Manikandani watano kutokea pale India. Huyu Manikandani watano kutokea pale India ni kijana ambaye amefanya makubwa sana kwenye pambano ya vitasa pale India. Ana historia kubwa sana ambapo ameweza kushinda mataji mengi sana, takriban mikanda 6 hivi ameweza kushinda. Lakini ukija kwa Juma Choki naye ni mtu ambaye ameleta upinzani mkubwa kwa wachezaji wote wa vitasa hapa nchini Tanzania. Ni mtu ambaye amecheza mashindano na ametoka nje muda sio mrefu, alikuwa ana mapambano mengi sana aliyokuwa akifanya kule. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa wale ambao ni mashabiki pia wa Juma Choki. Naamini siku hiyo watafurahia mchezo huu wa vitasa. Ni mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona Juma Choki akiwa ameibuka na ushindi au akiwa ameibuka na mkanda wa siku hiyo. Unajua sasa hivi kuelekea masuala mazima ya uchaguzi pia wanatamani kuona hii knockout ya mama imeenda kweli, knockout ya mama kweli. Kwa hiyo sasa tusubiri tuone kwamba Juma Choki je, atatuletea mkanda sisi kama Watanzania, atafanya tuweze kuenjoy, lakini tunamwamini sana. Mapambano yaliyopita amefanya vizuri, akiwa anahitaji mapambano na baadhi ya vijana chipukizi, akiwa anasema kwamba anatamani kuona vijana wengine ambao wanachipukia wakiwa wanafanya mapambano na yeye ili kwa kuwajengea ule uwezo na kupata watu ambao wanaweza kaiwakilisha Tanzania huko kimataifa kwa ngumi za vitasa, michezo hii hapa ambayo wengi wanapenda sana kutazama. Kwa hiyo tusubiri tuone. Sisi tunamtakia kila la heri na maandalizi mema ya ngumi hizi za vitasa. Ni mchezo mzuri ambao watu wanaenjoy kwenda kutazama pia. Naamini mashabiki pale Dar es Salaam wote kabisa siku hiyo tarehe 10 watakuwepo pale kuangalia Juma Choki anafanya nini. Bwana, hii ni Kwizera TV. Cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye taarifa zetu ambazo tunazozileta hapa. Tunakuletea tu machache, lakini kikubwa zaidi zidi kutufuatilia kila siku, kila siku, kila siku utapata mambo mazuri ya kimichezo, kila aina ya mchezo sisi tunakuletea hapa Kwizera TV. Naitwa Andrew Nehemia, mwanamchezo wako. Tukutane siku nyingine tena. Asante.